Sijui kama ako area, ako pale. And it is the whole day school, but I'm here, I'm happy Mheshimiwa Muriuki has started renovating the classrooms. Probably he will consider the administration block. But Your Excellency, hapa tu nyuma ya hii darasa iko hapa ya matofali, kuna mjengo unaendelea hapo. Wakati nilikuomba pesa na ukaniambia hiyo maneno umeniambia kwa Ward Fund, angalia vile umesema, we already have an ECDE classroom under construction, ile iko hapa nyuma ya hii, courtesy of your leadership. May God bless you. Hawa watoto tunawatoa kwa hii matope iko hapa, tuwaweke kwa modern classroom. And we have put enough money to make the classroom modern kwa uongozi wako. We also have Manyate Primary School ECDE class ambayo tayari is under construction. The chief officer can confirm the contractor visited the site ambayo inafanywa, na hiyo ni pesa ambayo wewe mwenyewe uliamrisha. As we talk, Your Excellency, there is a contractor on the ground, Gesha Primary School, anafanya renovation ya classroom ya ECDE ambayo inaendelea saa hii as we talk. And Your Excellency, there is something you told me na tukafanya. Uliniambia tujaribu sana hiyo kazi ifanywe na local contractors. I want to confirm to you, hii class iko hapa inajengwa na contractor wa hapa Makima. Sijui kama alikuja ama ako wapi, anaitwa Peter Mwania. Ile ingine ya Gesha renovation zinafanywa na contractor wa hapa Makima. Na sasa, Your Excellency, with your permission utaniruhusu, kuna kazi mlifanya na Senator Mundigi, mkaenda kutafuta ile 100 million ya kutengeneza hii barabara hapa, ya kufanya improvement hii PI Mashanga. I don't know, I don't have details of how far it is in procurement or something. Senator Mundigi, Governor Engineer Muriuki, kwa sababu nyinyi ndio mko na hiyo maneno. I want to make a passionate appeal on that road and that money. If it is possible, because it is possible with your, inaitwa nini, goodwill. If that road is given to a local contractor, mmoja wetu hapa Mwea sub county aifanye hiyo barabara, hata sisi tutakuwa tumekula matunda ya serikali na tutajua njia ya kurudisha mkono. Kana jua uende. Now I would request, Your Excellency, we have two major requests on that road. Tafadhali, wakati because you have, mnaweza kuambia watu wa KeRRA, daraja ya mashamba ile ambayo imesumbua MP kila wakati inamsumbua na Kakendo, please in that BQ let them be priorities, kwa sababu hata tukiweka mara mzuri namna gani hapa, mashamba ikuwe haina daraja, Kakendo kuwe hakuna daraja na Lolwa ikose kumaliziwa vile inafaa, we shall never use that road. Kukinyesha itakuwa bure. Afadhali kwanza tuwekewe daraja, hata pesa zikiishia kwa daraja, kwanza tupate daraja. Kanati uende. Ya pili, Your Excellency, I want to thank the government of Kenya kwa sababu ya yale maneno Bwana Molu ameongea na nafikiri Bwana Sila akataja kuhusu the administrative units. Though in Makima ward, I'll bring you a true picture of what is in Makima na what we require. Lakini tuna shida moja. Your Excellency, the Bondoni sublocation, which is the only one, although we have Molokos, which is not advertised, the chief ako peke yake in the whole Bondoni location. An interview was conducted in 2024. Is it 2024, 2023? And another interview was conducted in 2024. Now we are told, Your Excellency, Bwana County Commissioner, ile kazi maafisa wako walifanya imeenda imerudishwa tena, at we are expecting another interview. In our own opinion, Your Excellency, that is a deliberate intention to deny the people of Bondoni the services they so much deserve. Zile interviews zilifanywa mara mbili by qualified government officers. We trust the results. We are waiting to see ni mtoto yupi huyo amezaliwa mahali pengine ambaye amewekewa hii kazi lazima izungushwe sana. We are actually waiting to see who that one is, kwa sababu kama wale walifanyiwa interview na serikali wanarudishwa nyuma mara mbili, Then the third time, then it means there's a problem somewhere. Asuma yaki interview no manengwa wia. Kana tio uende? Kwa sababu this is deliberate delay to deny the people of Mbondoni the services they so much deserve. Ya mwisho, Your Excellency, amukomete, amukomete, Bwana Yesu nukuka ndende ya kulakuka, amukomete. Nituamukie, Your Excellency County Commissioner, tunapenda serikali. Sisi hapa Makima hutasikia sauti za kupigana na serikali. Tunajua kungojea wakati wa siasa ukifika, tulipe yule anastahili na yule ambaye hastahili tumwambie apumzike. Tafadhali tuleteeni services za serikali bila kufikiria kuna fujo yoyote. Pe mundu unakaona serikali kwa kwito. Pe mundu unakaona serikali. Ithie tuenda kuthukuma ni serikali la yejao. Ribo kana tio uguo. Na yu governor, hii kitu imetajwa hapa mara nyingi. I want to give my position as I go to sit. If there's somebody that has suffered spiritually, mentally, psychologically, physically, financially, economically, kwa sababu ya hiyo shida, ni huyu amesimama hapa. Hiyo shida ya shamba. Na tuyasio andu mabaa kwitu. Your Excellency, the communities living in Makima Ward, I want to make this one as an official communication. Your Excellency, the communities living in Makima Ward, be it Mukamba, be it Mumbere, be it Muembu, be it Kikuyu, be it Mjaluo or whatever, because we have all those people here. Your Excellency, pasiwahi kuja mtu kwa ofisi yako, County Commissioner, akuambie sisi hapa tuna vita ya kikabila. Hiyo tulitupa kitambo. We have sat down, we have agreed to give the government an opportunity to solve our problems. And we are prepared as a community. We don't have tribes in Makima. We have one community called Makima, Your Excellency, called Mwea Sub-County, Your Excellency. We are prepared to sit down with government, to take direction from government, to make sure that the problems ambazo zimetusumbua, kwa sababu sisi ndio tunaumia, zimekuwa zimesuluhishwa. And Your Excellency, as I speak here very humbly, I am speaking as the representative of the people that suffer. I want to say, ithyĩ nĩtwĩyũmbanĩtye. Ũla ũkwĩw'a ayenda kwĩkala nthĩ naitũ, oke ekale nthĩ, tũtetheanĩsye kũmina thĩna ũla tũwaku, lakini tũikaetewe stories ya tofauti. Na ithyĩ twendo, Your Excellency Governor, Bwana County Commissioner, this is our wish that by the end of this year, Your Excellency, hii story ya shamba ya Mwea, hii story ya shamba ya Mwea Settlement Scheme, the four adjudication areas which still have problems. You know, we have a problem with the Tarda. We have a problem. Hapa umeketi, Your Excellency, kuna shida iliwekwa. Ati warden wa KWS anaweza amuka siku moja aseme nyinyi mmekaa kwa ndovu tokeni. Even where we are now, because of some human error, somebody mwenye alileta shida ambayo haifai kuwa. Kindly, because government is here, sisi watu wa Mwea sub-county, watu wa Makima, tunasema serikali karibu, even if it is today, tuanze kuzungumziana and then we solve this problem by December, the end of this year, tumalize. Mheshimiwa Governor, huu ni msimamo witũ ũcio. Nimeona meko ya governor tuenda thina uthele. Governor, unaona kwa ishara ya mikono, hawa ni watu ambao wangependa kumaliziwa shida zao. Allow me to thank you so much as I remind you of a promise you made. Wakati tulikuwa na flood victims pale, Your Excellency, uli promise dispensary kwa watu wa Kithesho. Kindly find out what we can do. Ekaindi kanene maundu ma maendeleo tondu mwene kwa ala eva. Kana ti uguo? Ekai gavana oke atutavia nundu ona maundu ala nikaa twikaa twi mwambe ni nake. Vai wia wa ngavana na wa nzangi. Eka maundu ala onthe mekwendeka na maile kwikwa manenwe ni mwene. But sisi tunasema we are ready for government. We are moving together with government until our problems are sorted. And Your Excellency, hii barabara hii barabara na Engineer Muriuki senator Nyinyi ndio mna maneno huko. Hii barabara hii ndio kipimo yetu kubwa na maji. Nundu miunda ona kwe kundu kwikwa mae mwe kututetheesya nitwendeea na ikala, lakini twenda thina wikera, lakini lelu wikiwe lami o kana tio wende lelu wikiwe chao lelu wikiwe lami na itwenda kiw'u na maundu alangi. Ngai o mwathima, Ngai o mutethya mĩciĩ yenu ndikaae chao yana chao nywa. Maundu ala ninenena ni maingi angi tukanenea na ngavana ofisini. Ekai nimutie mwana oke umutavya kila ukie nacho. Asanteni sana and God bless you. Thank you.
Kunia ika manager makofi mengi. Basi Your Excellency, huyo ndio Nzangi ameongea yote, sijui kama kuna kitu amepakisha. Na ningependa kusema ni vizuri wakati mko na kiongozi ambaye anaongea mambo yake kwa mkubwa yake, si hivyo ndio mzuri? Nzangi hata kule kwa mbunge anaongea hivyo hivyo. Ikifika wakati Mwea imeguswa, Makima imeguswa, huyo ndio Nzangi. Na sisi pia tunampatia support kwa sababu tunajua shinda ya hapa. Amemwambia mimi ni mwenyeji, na hiyo ndio ukweli. Baba na mama tulikuwa tunakaa hapa kabla baba akufe. Tuko na ile mashamba ilipeanwa 1970 hapa Kitororoni, obandu ndani. Kwa hivyo hata Kikamba najua. Lakini Your Excellency, ningependa kusema hivi, maana maneno mingi imeongewa, na kabla aseme nilete apology ya Mr. Speaker ambaye ni speaker wetu wa County Assembly, wako na function nyingine kule kama hii hii, ndio angeweza kufika, na akaniambia niambie governor, yeye alikuwa anapenda sana kuja. Your Excellency, maendeleo ambaye tuliambilia watu 2022 ndio wanataka, na wakati huu ni wakati wa kufanya kazi. Na sisi tunataka kukuambia Your Excellency, sisi tulisikiza ground kitambo sana, tukajua ground inasema tufanyie wananchi hawa kazi. Wacha hao wanatuambia tu wanasikiza ground. Na tuseme hivi, Your Excellency, mimi niko na experience ya serikali ya miaka 35. Nimekuwa deputy mayor kwa miaka 5, nimekuwa mayor kwa miaka 15, na sasa niko assembly niko na miaka 10, miaka 10 na pando naendelea. Niseme hivi, Moi alitawala nchi hii kwa miaka 24 with the 25% of Mount Kenya votes. Ni kweli? Hiyo ni kweli ama si kweli? Tulikuja tukajipiga kifua wakati mmoja na tukakata njogoo kichwa. Moi wakati alikuja kasema, si nyinyi mko DB mtakula miramba. Ilikuwa wakati wa kiangazi. Watu ya Kitui walipewa kipewa chakula, si tulipata? Hatukupata, maana tulijipiga kifua. Then tukaangalia tukaona we mambo si mazuri, tukarudi kwa serikali. Mimi nataka kuambieni msitoke kwa serikali. Na nawaambia mchana peupe, wale ambaye wanaongea mambo ya serikali mbaya wanataka viti, waingie waweze kugawanya viti, lakini mwananchi wa kawaida hawaswe kwa shinda. Na nimewaambia hivyo kama mzee na nikiwa na miaka hiyo yote. Na mimi nataka kuambia hivi, hata hii wondi ya Nzangi haiwezi kosa kaeria kamoja kako na upisani. Na hiyo kaeria kamoja kako na upisani anaendelea kukafanyia kazi sana ili katoke kwa upisani. Hakukosi hivyo. Kwa hivyo hata Kenya ni hivyo hivyo. Na sikumaanisha kama kuna area hiyo Nzangi ati atakosa kura, atachaguliwa tu kwa sababu amefanyia watu wengi kazi. Hivyo nataka kuambia hivi, msidanganye kwa akili yenu. Tukikuja uchaguzi huyo mwingine, hivyo kunaongewa na wale wa upinzani wakisema ati one term. Msidanganye kitu kama hiyo. Mimi nataka kuambia hapa mchana peupe, miaka hii miwili imepaki kasi ambaye tutafanyia wananchi wa Embu County, na ile ingine tumefanya, na ile ingine itafanywa na serikali kuu, itakuwa lugha ingine 2027. Kwa hivyo watu ya Mwea mnahitaji rami. Rami itatoka kwa governor ama itatoka kwa national government? Sitatoka national government.
Basi Your Excellency, wakati president anataka kuja hapa Embu, mlete kwa huu uwanja akuje Makima bandari ya kumlete pale kwetu town. Ili akuje hapa watu ya Mwea waombe zile vitu zote wanataka kuomba, lakini sisi kule Manyatta, sababu sisi tumechukua njauli sana, tupigie kelele pale Njatome, then president aende. Tuone tutabaki na nini. Nataka kuambieni wale watu werevu, ithe wa mabuku ndathire kuriva ngiti ndathire kuriva muka wa mabuku akirivaga ndarama, tunapigiswa ndarama hapa. Kwa hivyo mimi nataka kuachia hapo na niwaambie tu support serikali, tupate kitu kia maendeleo katika nchi yetu ya Embu, tupate barabara, tupate maji, tupate kila kitu, alafu mwishowe tutangage 2027 takuwa namna gani. Ya mwisho kabisa, mumeongea mambo ya maji. Saa hii Engineer Muriuki, Mheshimiwa Governor, kunajengwa intake ambaye wamepigania sana pale Masang'a. Na ro munde akwa na muthenya umwe kwa yambiririe gicoka ruthie ruthingo rukithira rugikaga atia rukithiraga. Hiyo intake itachukua maji mingi sana hapo. Maji ambaye sasa governor na coordinate ni ya pande ingine ya Mwea. Kwa hivyo mtu akitaka mkitaka mtu afanye kazi vizuri, shikilieni mikono kama Musa ili kazi iweze kufanya nini. Kwa hivyo Your Excellency, usitisike na wale wanaongea huko, na tena hata wale wanaongea huko si watu hapa. Wewe endelea kufanya kazi. Assembly imekushikilia, sisi MCA wote tumekushikilia, lakini tuna oversight watu yako wakifanya makosa. Tunakushikilia uweze kudeliver kwa zile promises ulipatia wa Embu County, na ikifika 2027, maana sisi ndiye foot soldiers wako, ground yote tukisikiza hivi inasema ni Karinda kana tegwa andu etu, kana tegwa andu etu korwa kukingituo munthe wira ucio ngavana arutite githĩ ndena kura ai mutiburire ngavana rube bai. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Asante sana. Kwa na muda huu nitaita,
Sorry, Your Excellency, I forgot to give an apology. Na nimesikia Mheshimiwa Kobole pia amesahau apology ya speaker wetu. Umepeana na ya women rep. Although I know ya women rep, Your Excellency, you are better placed. But she just texted me akaniambia she is not able to join us. She really wanted kuwa na sisi. Kwa hivyo women rep wetu Honorable Katinda Ngone Pamela was supposed to be with us here. Lakini najua, Your Excellency, you are better placed to give that apology. Asante.
Na mimi nataka sasa kuwaitia mjumbe wenu ambaye ni mpole kama pandiri, hakuwa na maneno mingi, akuje awanenee na awaambie ambaye kile akonacho, alafu aendelee kuita wao wengine. Nitaando hapa kwake Mheshimiwa Engineer Muriuki. Simpigie engineer makofi akiingia. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Kobore. Your Excellency, the Governor, the Deputy Governor, Senator Mundigi, MCAs wale wako hapa, County Commissioner pamoja na administration yote na wale viongozi wengine wote, wananchi, hata watoto wa shule wale wako hapa na Kranji. Bwana Yesu asifiwe. Mwe hata iwe. Amen. Najua mko na njaa sasa, ama namna gani? Gavana atawafikiria tukimaliza. Kwa hivyo mtulie, tukimaliza iko matumaini. Gavana ameniomba nichukue muda mfupi sana, na nilikuwa nimeandika pointi mingi sana. Sasa nitajaribu kukatakata. Ukisikia nimekata yako, ujue ni muda umefanya nini, umeisha. Ya kwanza, hii siwezi kuacha gavana, lazima nikaribishe watu Mbeere South. Kwa hivyo nasema karibuni Mbeere South. Wale watu wametoka nje ya Mbeere South constituency, nawakaribisha sana hapa, nikisema ni asanteni sana kwa kututembelea leo, hata kuja kuabudu pamoja na sisi. May God bless you all. Ya pili, gavana, mambo ya kuleta hii sherehe hapa pia Hata kama imetajwa na MCA, pia mimi niliona niseme ni asante kwa vile mlikuja hapa. Na sitaongea mambo mingi, nitaongeza ile MCA kusema kama nakuomba uangalie hapa tuko. Ukiangalia hapa, hii ni stadium. Ama namna gani mnaonaje? Hii ni kama stadium. Ile imekosekana hapa ni development mzuri. Na tukiwa na sherehe hapa Makima, tuwe tuko na stadium pahali tunakuja. Wakati nilifika gavana, nilikuwa nikuja hapa Jumaa. Head teacher akaniambia hapa iko kazi mingi, wanajaribu kujitayarisha kwa sababu ya hii uwanja. I was coming to hand over the classrooms. I've done 4 classrooms here. I'll be coming next week on Thursday. Lakini wakati nilifika hapa kama engineer niliangalia nikaona kweli kazi ilikuwa inaanza. Lakini kazi haikukamilika. Hata tukiangalia pahali tuko ni kama kazi haikufika hapa. Gavana, ningeomba ile pesa ilikuwa imetengwa iongezewe kidogo. Ile kazi ilianza hapo chini ifike pahali gavana unaketi. Ndio hii primary school ifaidike na hii function ya leo ya Madaraka. Kama asiatenywe? Yes. Kimbere tugaga yoragia baria gwe na munthi gwite aba. Koguo aba ni bwekwaria. Na gavana amekubali. Simeona? Asante gavana. Hiyo ndio ilikuwa ombi yangu kubwa sana kwa hii shule. Hiyo mambo ingine ya kutengeneza madaraja nimeanza, nitaendelea na itakuwa sawa sawa. Kwa mambo ya masomo naenda nikikata kabisa kabisa. Gavana anashikilia hii sub county sana. JSS laboratory ya kwanza kutoka nichaguliwe nilijenga hapa Makima Irari. Tiwo Ijumaa iliyopita gavana, tulikuwa pale Molokos, shule kubwa ambao imenyimwa secondary school, niliambiwa for about 15 years. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu waliniambia niwasaidie, nikaenda kwa TSC, nikaenda kwa education na wakapata registration. Sasa wako na secondary school registered Molokos. Gavana, ile mahitaji nilipewa hapo ndio hiyo shule iweze kusimama vizuri ni mingi. Ningekuomba kama vile unajua tunasaidiana, hata wewe utupe kitu hapo ndio hiyo shule iweze kuwa shule kamili. Niliwaambia, niliwaahidi nitawasaidia vile niwezavyo wakati niko katika uongozi. 2027 nikikuja nikiendelea, na hapo nitaanza hiyo shule imekuwa kama college. Waliomba kitu moja, kwa sababu nilijenga laboratory pande hii ya Makima, pande hiyo ni Mbondoni, pia niwajengee JSS laboratory wapi? Pande hiyo. Nikasema ndio budget hiyo ingine nafanya ya mwaka huu, naweka JSS laboratory, ndio zile shule ziko pande hiyo pia ziwe zinafanya practicals. Hiyo gavana nitafanya. Kwa masomo gavana, nataka kusummarize nikisema hivi. Leo ni siku ya madaraka. Maana ile tunaweza elewa vizuri ya madaraka ni watu wafanye mambo yao vile wanataka kufanya. Tuko pamoja? Hata madaraka ni chao. Tufanye mambo yetu vile tunataka kufanya. Gavana, basari inapeanwa na wananchi. Development hizo hiyo unasikia mimi nikisema zinatengenezwa na wananchi. Niko na bursary committee local kama hapa Makima. Niko na development committee local kama hapa Makima. Na development chairman wa development hapa Makima nilimuona sijui aendi eva na nikibeti. Ndonga eva noendie. Weva Ndo si ukuja aone gavana, aone I'm recognizing ladies. The chairman of development committee ya Makima Tiusu. Mpigie makofi. Kila tukisimama hapa ni wanaume, wanaume, wanaume. Huyu mama amejitolea sana. Na hata hayuko kwa CDF. Nilikuwa nimemaliza kutengeneza afisi wakati alisema lazima tufanye kazi. Na huyo ndiye chairperson wa development ya Makima. Kwa hivyo mambo yenu Makima yote itakuwa itapitia kwa ile kamati ya huyu mama. Asante sana. Enda ukisalimia gavana. So development si mnaona itaendelea vizuri. Hakuna mambo itakuwa inafanywa Kiritiri ati mnanyimwa. Mnafanyia hapa, mnasema kile mnataka na hiyo ndio tunafanya. Nikitoka hapo kwa development governor, wakati nilianza kufanya kazi, iko mambo matatu watu wa Mwea sub county waliomba tukiketi Karaba na viongozi. Ya kwanza waliomba maji. Hiyo tunasema na kia Mbeere South yote mnajua tuliomba maji. Si mnajua maji inakuja? Hamna imani? Maji inakuja. Maji ile inatoka Kamburu inaenda Mavuria na Mbeti. Maji ile itatoka Kiambere itaenda Kiambere wote. Maji ya Mwea na Makima inatoka Masinga. Uwekwe pale Ndune. Na kazi imeanza kila pahali tayari. Kazi ya hapa preliminary survey ilifanywa, survey pia imefanywa, sasa niko katika design stage. Mwakwatia. Sasa tuko kwa design. Watu wa Tana Water Works niliwaambia hiyo design lazima tumalishe, ndio ile budget ingine ikikunja maji ya hapa pia ingie kwa budget. Na hapo ndio mambo ya maji imefika, tunaendelea vizuri, na tukiendelea hivyo pahali iko shida sana tutakuwa tunaweka borehole kama vile tulifanya Muthiru na huko Kalisa. Pia tumepangia borehole Brutani, wale watoto walikuwa wanaimba hapa, nimewapangia borehole, nitawatengenezea hivi karibuni. Namba 2, ile kitu watu waliomba hapa ni barabara. Nikifika namba 2 nikumaliza tu. Barabara hii ya PI kwenda Machang'a. Mimi nataka kutoa shukurani kwa viongozi wale tulichagua, national na wa county. Tumeongea sauti moja juu ya barabara. President akikuja, akikuta gavana anaambiwa mambo ya hiyo barabara. Akikuta Mondigi anaambiwa mambo ya hiyo barabara. Mimi mwenyewe kazi ni yangu. Kwa hivyo namwambia kila siku. Hakuna mtu anaongea lugha nyingine. Tumeshikana mikono. There is unity kwa wale watu mlichagua. Na juu ya hii barabara mimi mwenyewe ndio responsible. This is national government. Umeona? Hii ni national government. Mumeniona wale watu wako hapa Makima. Nimetembea na mguu hii barabara mara mbili. Mara ya kwanza ni wakati wa El Nino tukiwa na regional engineer. Tukatembea kutoka Machang'a mpaka PI. Tukafanya estimate ya hiyo pesa mnasikia milioni 100. Mimi mwenyewe pamoja na regional engineer. Tukaforward kwa governor iwekwe pamoja na ile mahitaji ingine ya county. Ikaenda kwa national government kwa PS wa roads. Nikaifuata huko mpaka pesa ikafanya nini? Ikapatikana. Wakati wa tenda mliona tena tulienda na mguu kutoka pale mpaka mwisho tukitengeneza tender document. Nilitaka kuambia Zangi namna hii. BQ hatutengeneza sasa Zangi. Hiyo tulitengeneza kitambo. I think it was it February ndio tulimalizia hiyo BQ. Na hiyo BQ mimi mwenyewe niliandika barua. Nikasema hiyo pesa huenda ikawa itatosha. Kwa hivyo hiyo pesa inalenga structures. Structures ni kusema tunaanza na daraja ya mashamba, tunaenda pale Gikuru, Tunaenda pale Kakindo na pesa ikiwa inabaki tunaanza kufanya makarabati zile ziko na zinda, ndio hiyo barabara iwe it is our weather road. Tumepatana. Sasa nilikuwa kwa Kela Nzangi Wednesday, nikaenda huko nikakuta mambo inaendelea vizuri. Mambo inafanya nini? Inaendelea vizuri. Kwa hivyo wakati wowote tutapewa contractor. Tuko pamoja? Wakati wowote tutapewa contractor. Lakini ningetaka kusema hivi, that one is a national tender. Hiyo si ya county. Ndio tuone hiyo iletwe pale ya Makima. Za county tunazijua. That is a national tender. Yule contractor tutapata ndiye atakuwa ameshinda tender. Na akikuja mimi mwenyewe nitamwambia sasa watu wa Mkono ni watu wa Makima. Watu wa Mkono ni watu wa Mwea. Ikivuka ng'ambo ya Mavuria, watu wa Mkono ni watu wa Mavuria. Hapo tumesikizana. Kwa hivyo msije mkapiga contractor hiyo akapewa mkisema huyu tu wa Makima. That was a national tender. Na hapo tuko pamoja. Mambo ya rami tunaendelea kusukuma pamoja na governor na Mundigi, na president alisema hivi wakati alikuwa pale Kamburu, rami tutawekewa kwa ile budget nyingine, sio hii. Kwa hivyo isipopatikana wakati huu, na wakati huu alisema hapana, akasema ni wakati ule mwingine, tukasema ni sawa. Lakini hata sasa ikipatikana, si tunashukuru Mungu. Asante. Jambo la tatu, nimalize ile mambo tuliagana ndio nifanye. Administrative unit. Tukiwa Karaba, watu wa Mwea sub county walilia sana. Hapa kwa muda mrefu wamekaa bila kuongezewa administrative unit kama vile Mzee Moro alisema. Na wakaniambia niangalie hiyo maneno sana. Mzee Moro akiongea na ni PA wangu pande hii, angewaambia vile tulisukuma hiyo maneno. Akanipatia minutes ile mambo yote inahitajika, wakiwa na mzee mwingine anaitwa Disho wa pande ya Mwea. Na nikaenda kwa president wetu deputy Kindiki na nikamuelezea vile hapa kulikuwa na shida. Na ndio mnaona mlipewa administration unit hizo zote. Mnasikia mnasinzia? Ati mlipewa gani? Zote zile mlifanya nini? Tuliomba. Si apigwe makofi. His Excellency the Deputy President Professor Kithure Kindiki ndiye alikuwa Minister of Internal Security wakati huo, na alitupea all those administration units. Sasa after this budget tutapata advertisement ya machiefs na machiefs. Kwa hivyo tukue na subira. Haiwezi karambia kupewa officials. Hayo ndio mambo matatu, Madam Governor, which was very, very pressing to the people of Mwea. Now we have already addressed all of them, and we have addressed all of them properly. Nikimalizia, Madam Governor, nataka kuongea mambo ya serikali sasa. Na hapa nataka kufundisha watu. Barie kembere niguo tugwatanire Gĩcwairi kĩngĩthire mũno. Aba nĩngwenda kũmũthomithia andũ etu. Nĩ tũrauga serikali fanya, serikali fanya, serikali fanya. Ng'ombe ikorwo i maita maĩrĩ. Kwĩ ng'ombe ya ngirĩndi ya iria na ng'ombe ya karema ngũba ya gwĩka atĩa, ya kũthĩnja ũkĩrĩcaga. Tiguo? Nĩngwenda tũmenye nĩ tũgwata thirikari na mwena ũrĩkũ. Nĩ tũgwata thirikari tarĩ ndegwa ya kũthĩnja tũkĩrĩa nyama ũboro ũkĩthira, kana nĩ tũgwata thirikari ta ng'ombe ya ngirĩndi ya iria ĩrĩa tũgũkama ũmũthĩ na tũkame rũciũ na tũtũre twĩkaga atĩa, tũkamaga twĩ vamwe. Na nauga nĩngũmũthomithia nũndũ wa rĩrĩ. Na mimi nataka mnisikize vizuri hapa, nitaongea Kiswahili. Kama sio mimi na gavana tumesimama na serikali kabisa, Na tulichaguliwa tukaingia kwa serikali, hata hii maneno yote na watanjia hapa hamungepata. Mimi nikiwa national government na governor akiwa head wa county government na senator pia anatusupport, lakini mnatupiga sana ati kwa sababu tunasikiza serikali. Ndio nimeongea mambo ya ng'ombe ile unachinja unakula unamaliza nayo na utaiona tena. Na nikaongea mambo ya ng'ombe ile unakamua leo kesho na unakaa ukikulia hiyo ng'ombe. Nataka tuangalie serikali kama ng'ombe ya maziwa. Tuko pamoja? Ng'ombe ya maziwa vile unaendelea kukamua ndio unaendelea kuilisha. Umekuiwa? Usipoilisha hautapata maziwa. Ndio unaendelea kuipa ile unga inayostahili ndio itoe maziwa mingi. Sasa serikali inalishwa namna gani? Support. Kama sasa tunaelekea bill ya 2025, finance bill ya 2025. Mliona iko mtu ameshikwa tayari akapelekwa kotini, atapelekwa kotini. Hata mbio kabla haijaanza atimeanza kupigwa. Huyo analisha ng'ombe ama anataka kuchinja ishe? Mimi nawaomba hivi, tujue vile tutalisha hii ng'ombe tunaita serikali ndio tupate maziwa. Kama sasa tukitupilia mbali hiyo mbiru tunasema ya 2025 na inatupiliwa mbali na watu, si kwa sababu si nzuri, wanaanza uchochezi kama vile tulifanya last year, mambo ikakwama mingi. Hii mambo yote mnaomba itafanywa na nini bila budget? Kwa hivyo mimi nawaomba, mkisema mnataka serikali ifanye kazi, msupport serikali, na kusupport serikali ni kuangalia ile mambo imeweka katika hiyo ratiba yake ya development, muone inafaa. Twe pamwe? Ninaona kama nimona mwakirira bau. Mwakirira bau moyana nyamu ino mutigeke atia mutikavoye. Nundu mwavoya mwicoka guka kuga finance mutikuria ikauma ku. Mimi naenda bunge next week na ndio tunaanza hiyo maneno tumalizie. Kwa hivyo lazima tuangalie vile tutasupport serikali. Hiyo ndio unga ile serikali inataka ikukule, na sisi tupate maziwa. Nayo maziwa ni maendeleo. Gavana, nilikuwa na mambo mengi ya kuongea, lakini nataka kufikisha hapo nikiambia watu wakati wa kura next time tumekubaliana na gavana, sisi tutatafuta serikali tena. Na hawa ma MCA wenu nawaomba muambie watafute serikali, kwa sababu sasa mliwaweka nje ya serikali. Sasa mimi nikawa niko ndani ya serikali, nikisema yes, wao wanasema no, mnakuja kunipiga. Ndio tuwe tunasema yes tukiwa sote. Gavana akisema yes, wanasema no, wanaenda kupiga gavana hata wakachoma ofisi yake. Tunataka tuwe tunaongea lugha moja, tulishe ng'ombe yetu ya grade itupee maziwa ya kutosha, na maziwa ni maendeleo ile tunataka. Bwana Mungu awabariki. Thank you, thank you. Nimeongea nikasahau nilikuwa nakimbia kwa sababu niko na pressure ya gavana ndiye naangalia. Bwana Senator, karibu karibu sana. Senator Mundigi, huyu pia tunashikana naye mikono sana kwa kulisha hii ng'ombe yetu inaitwa serikali. Karibu.
County Commissioner, pia na security, Governor wa Embu County, our sister Cecily Mutitu Mbarire, na deputy pia MP Mbeere South, MCAs, kanisa na pia watu wa Mwea, Mbeere South, Mbeere North, Manyatta and Runyenjes. Bwana Yesu asifiwe. Muriega ni mwaseova ingi baito.
Kaba muri twekaga atia? Asanti. Mimi yangu ni machache. Mimi huwa nasema ni asanti kwa sababu ya Mungu wa Ibrahim, wa Isaka, wa Yakobo alimgusa nikawa senator wa Embu County. Mambo yangu, Biblia inasema watu wawili wawezi kutembea bila kuelewanwa. Pale ingine akasema njoo and listen together. Watu wa Embu, nikiwa senator, mimi sina mambo mengi ya miradi kwa sababu mnajua senator hakuangi na miradi, lakini ndiyo mzee wa county. Na mara mingi nimekuwa nikisema governor wa Embu County Cecily na MP 4 na women rep na pia na MCA 30 na kama ndigituonaga njoo and listen together ndio tusaidie watu wa Embu County. Tumeelewana hapo? Kwa sababu wakati watoto wa Israeli wakati ukuwa toka Misri wakifika njiani wakiwa kitu kimoja, walianza kupigana, walianza kukosana, na hapo mtu anaitwa Isaia kama sijakosea akasema njoo and listen together ndio tuweze kwenda barabara moja. Kwa sababu katika Kenya kuko kaunti 47 na kaunti ya Embu ni moja. Hiyo ni serikali ya gavana na pia serikali kuu ya national government, ambayo serikali mnajua hata kijana yetu profesa hapo ng'ambo ako hapo kwa hiyo serikali, na tuwa tunamtumia kumtuma kwa ile serikali. Ile serikali imeajiri walimu 76,000 teachers. Hiyo serikali mambo ya disabilities nilikuwa pale tukipitisha, kwa sababu mimi ni committee wa REPA. Hiyo ingine agenda yetu ya county na national, siku hizi tulisema vitu watu wa Embu wanataka kusikia mambo ya vitu, either ni ya national, either ni ya county, bora Muembu apate vitu haki ya. Si ni ukweli? Mnajua ajenda yetu ni kidogo sana na ni kubwa, lakini tukiungana tutafuna tukiwa tuna support my sister governor. Hebu nikwambie governor, County 47 governor na senator wanapigana sana, lakini nataka nikuhakikishie, nataka watu wa kanisa, nataka niwache legacy after 5 years at Embu County, governor na senator hakuna wakati watapigana, kwa sababu miaka mingi tumekuwa na shida. Jameni, ajenda yetu ni mambo ya kuleta vitu. Ajenda yetu serikali tukiungana pamoja, mambo ya barabara. Mimi nikiwa senator nilienda State House na ninajua shida ya Mwea, nikasema kutoka PI kukuja Karaba, kukuja Makema na kwenda pale, lakini kwa sababu mimi ni mambo ya devolution na mimi siwezi patiwa pesa hapo, rais akasema Senator wa Embu amempatia 100 million, na kwa sababu sina uwezo wa kung'ang'ana mimi mwenyewe nikaongea my sister, kwa sababu katika kaunti zote wale watu wanaongeanga na rais asubuhi na jioni ni county commissioner juu ya security na governor. Halafu hizo vitu, hiyo budget naye Mheshimiwa Muriuki anaikuta pale kwa budget anapitisha. Sisi sote si tunaleta barabara, si ni sawa? Mambo ya maji ni mambo ya maji iko katika national government, katika devolution. Mimi sina uwezo, lakini mmenisikia katika Senate nikiuliza maswali, nikaongea mambo ya maji kutoka Kamburu mpaka Kiritiri, kutoka hapa Masinga kukuja Ndune, kutoka kule Mtotana mpaka Kiambe. Lakini hata nikiandika hiyo barua bila stambu ya Mheshimiwa Muriuki na gavana, kwa sababu tunafanya pamoja, hiyo maji hatungeipata. Mambo ingine ni mambo ya agriculture. Mi vice chairperson wa agriculture, livestock and blue economy. Mambo ya agriculture, mambo ya kilimo, mambo ya upande ya Embu ya juu. Kama kuna watu gavana wako na bahati, gavana Cecily ni watu wa Embu, kwa sababu ya wewe unajua katika kilimo manjani, kahawa, makandamia na vitu zingine Na avocado bei inaenda juu, lakini ikiwa vice chairperson niko na ushuhuda kaunti zingine bei iko chini. Governor, nataka unisikize na kushukuru sana kwa sababu hiyo kiti yako, mimi si mtu wa UDA lakini mtu wa muungano wa Kenya Kwanza, na kushukuru kwa sababu hiyo kiti yako wiki jana uliitumia kwa sababu, hebu nimwambie jameni, tuombee yule mama. Mambo ya Mbeere, Mbeere South na Mbeere North, kilimo yetu hata tukisema namna gani, tunataka kitu inaitwa muraa stop muguka, iwe variation ndio tengeze juice, wine na mbinji, lakini hatuwezi fika hapo kama haijapitishwa. Iko kakitu kanaitwa ka 9, na hapo ndio mmesikia sisi tukipigana pale Senate, lakini siku hizi nakaa kwa mlango, ikiingia pale ikitaka kupita kama muraa iko pale, nasema full stop. Naye governor, juzi ulifanya vizuri, nataka nikwambia asante kwa sababu uliongea na mambo yako, ukatumia nguvu yako, ukaongea na rais na pia ukaongea na pia na majority wa national na pia ukaongea na profesa, ikawa imestop, kwa sababu hatuwezi kukubali watu wa Embu ipite ikiwa muraa bila soko muguka. Sasa hapo si mnaona tunafanya kazi, na najua ikienda bunge hata Mheshimiwa Muriuki hata ataunga mkono. Tumeelewana. Nataka nimwambie msikubali kudanganywa gavana, kwa sababu najua unaongeanga na mkubwa kila wakati, na kuomba wakati mwingine hapa Mwea hii, next time tunataka rais wetu ambaye ni William Ruto na deputy wake kijana wetu Profesa Abraham Kindiki Kithure akuje Mwea, akae na hao watu waambie mahitaji yao, kwa sababu najua unaweza. Akuje hapa na watu wataongea na yeye, kwa sababu saa hii mpaka tusikie ile serikali na wale watu wanakataa, hakuna kitu tutaweza kupata. Lakini tukiungana pamoja, mseme njoo tusemesane, njoo tuongee, tutaenda barabara mzuri. Mimi nikiwa senator wa Embu County, kitu yote inafaidisha mtu wa Embu County, nimesema mpaka niunge mkono. County Commissioner, mambo ya security, tafadhali tunakuheshimu na najua unafanya kazi sana, lakini kuna wakora matamberi wanataka kuharibu economy ya Embu County na mambo ingine haieleweki huko katikati, na kuomba na watu jaribu mambo ya economy. Sisi tukiwa na governor na MPs tunakuunga mkono. Usikubali mambo ya maduka ivunjavunjwe, mambo ingine, mambo ya pombe mbaya, mambo ya pangi, hiyo yote simamisha. Ndio kwa sababu economy yetu kwa hii kipindi tunataka Embu iwe mstari wa kwanza. Nikimaliza, katika bajeti yetu tunaomba tukiwa maseneta, bajeti sisi tunasema national government, Mheshimiwa Muriuki ukiwa hapa na MP ingine, sisi tunaomba 466 billion, na hiyo pesa ikikunja, mimi nikiwa pioneer wa Embu County governor, tumesema budget yetu ni kidogo. Jumanne tuko na Kamukunji, tumesema hiyo budget hatuwezi kuipitisha. Tumesema county yote inapata less than 6,000, hiyo budget hatutapitisha. Embu ipatiwe, kaunti zote ipate 6 billion, hiyo ingine tuweze kuona itakuwa namna gani, kwa sababu nikimaliza watu wamekuwa wakisema Embu tunapata 9 billion, hiyo ni uongo. 9 billion inakuja namna hii, kama tunaweza kupatiwa 6 billion, nawe gavana uokote nearest 1 billion, hiyo ni 7. Alafu pesa ya NGO ya NARIC na zile zingine, hiyo haituwahi kuihesabu kuwekelea gavana mzigo ati ukute ati gavana na senator hawafanyi kazi. Ile pesa tunapatanga tunajua katika mwaka, kama mwaka hii tulipata 5.3 billion, lakini gavana kuhakikishia Jumanne tuko na Kamukunji, kaunti yoyote ipatiwe 6 billion, kwa sababu katika national government kuna watu wanapata 13 billion na tujui hata hakuna audit, na hapa Embu inakuwa audit. Kwa hivyo nataka nimwambie watu wa Embu County nimwadhurie njamba na namwambia nitamsikilia, na mtu akileta shinda hata ile Senate namwambia nyamaa, namwambia nyamaa kama mtu gatia. Asante, mpakie watu wa Embu County, asante. Deputy kuja uongee.
Mbarikiwe na mwende na salama na msalimiane nyumbani. Na mimi ikiwa senator wa Embu County, nyote nampenda kutoka Makutano kwenda Runyenjes, kwenda Irangi na kwenda Kiambere. Mungu ampatie chochote unataka, ile siwezi kukupatia. Asante sana.
Na timu yote ya Ngao, security team na aturi a Makima, amjambo. Amjambo tena. Watu wa Makima, amjambo. Salimie huyo, muguse mjirani yako kwa hapa kwa bega, umwambie amesalimiwa na Kinyua Mugo. Sitaongea gavana leo kwa sababu nikiangalia saa sasa ni saa 9:30 na tuko na speech ya county commissioner ambayo ni speech ya rais. Niko na hakika itachukua muda. Pia tuko na speech nyingine ambayo ni ya mkubwa wangu governor, na pia mko makini sana kusikia vile watasema. Kwa hivyo wacha mimi niombe governor, niko na maneno nasikia roho inachemka, lakini nimeambia Mungu anisaidie nisiongee leo. Kwa hivyo wacha nichukue fursa hii kwa kunyenyekea kwingi sana. Halo, andu amwe ya mwakenu mwakenu uyanga te gavana siuni wenu mlimchagua asubuhi na mapema na akawa gavana wenu, mnampenda, mnampenda. Kama basi mnampenda, mfanye hivi, mwambie wewe gavana, endelea gina mbere gutava. We gavana, thina mbere gutava. We Gatavi, thina mbere gutava. Sasa kwa heshima naomba tafadhali gavana, kwa sababu ya muda wa mundu wote na vinya, najua mmechoka vile mmeketi chini, si ni kweli? Labda ile mtu ambaye hana nguvu, lakini kwa heshima mtu ambaye ako na nguvu no atarugame tuweke mazoezi kitarugama ũguo kidogo hapo uri tu tafadhali, kwa heshima tu, simama tu kidogo, simama tu kidogo, ndio damu iweze kutembea, si ndio? Fanya hivi kidogo, fanya hivi, right left right left right left. Sasa kwa heshima kubwa gavana, na kuomba tafadhali, bila kupoteza muda, ukuja hapa uongee na wananchi. Karibisheni gavana kwa makofi tafadhali. Asante sana, asante sana gavana. Thank you.
Asanteni, mnaweza keti chini. Thank you. Our Deputy Governor, County Commissioner, Senator, Area Member of Parliament, Majority Leader, Area MCA, MCAs wengine wote wakiongozwa na MCA wa Mwea, Kagaari North, nominated MCAs ambao wako hapa, CECs, Chief Officers, Ngao team led by our County Commissioner, Directors wa Winners Sacco led by their chairman, Director wa Water Trust Fund, Mheshimiwa Musakwa, Sub-County and Ward Administrators and the Governance Delivery Unit, na wananchi wenzangu wa Makima, hamjambo? Mweyaseo, mweyaseo inge ngethia yoguo ciarerare. Bwana asifiwe. Shida ya kuongea ukiwa karibu mwisho ni kwamba unaongea na watu ambao wamechoka. Tumekuwa hapa tangu saa 4 Lakini nitajaribu sana nipunguze hii speech yangu ndio tuweze kupatia County Commissioner nafasi ya kusikiza speech ya President William Ruto, ndio hata muweze kujua ile inaendelea katika national government. Ningetaka kuwaomba mtupatie the next 45 minutes maximum, tutakuwa tumemaliza, mimi na County Commissioner, na mutikamake mami wenyu no nginya make sure ni mwaruma kanyamu mbere ya mumatha ni mukugia kaleu. Asanti. Ladies and gentlemen, we gather to commemorate a defining moment in our nation's history, the day Kenya reclaimed its self-rule from colonial domination. This anniversary stands as a powerful reminder of the resolute spirit and enduring resilience of our forefathers and foremothers, brave men and women who gave their all in the fight for justice, dignity, and independence. Today we honor the courage, sacrifices, and their unyielding determination that led to the birth of a free Kenya, celebrating not only the triumph of our parade, job creation and economic empowerment. To date, 611 fish farmers from across the county have received pod liners, 697,000 fingerlings, and that have been distributed, and 139,400 kilograms of feed supplied for boosting production of fish from 6.3 to 10.9 tons annually. With the upcoming operationalization of Kangaru Fish Market, we are unlocking new opportunities in the aquatic value chain for farmers and traders. I am proud of the distance we have covered together, and our vision remains unwavering to build a county defined by equal opportunity, shared prosperity, and enduring development. Today, we celebrate not only our national freedom, but also the milestones we have achieved as a united county moving forward. Let me begin with what we have been able to do so far in the area of agriculture. As you are aware, agriculture forms the backbone of our economy and livelihood, and we have various value chains across the county, ranging from tea and coffee and dairy in the Upper Embu, Muguka in Lower Embu, mango in Lower Embu, dengu, and even poultry and beekeeping across the county. I'm happy that through the NAP CDP, we have been able to build